Kuja hapa nakuuliza.
Babe, wewe hujui kitu lenye kitu na feel.
Una feel nini na nini?
Unanivuta vuta nini? Ex wangu ako na mimba, wewe na wewe niache.
Siko joking.
Hakuna mtu wake.
Wewe, do you know you are joking?
Ah, babe, hebu niachane wewe.
Like ni vitu gani unafanya?
Wewe hujui kitu, hujui venye mimi na feel. Imagine udema achikaje mimba 6 months na hajaniambia kitu yoyote. Wewe unajua venye mimi na feel. Si angekuja hata aniulize advice ningemuadvise.
Anakuuliza ka advice kama nani?
Mimi ni ex wake.
Genuine, si ndio?
Sikiza, angekuja aniambie nini?
Alikuwa genuine.
Wewe ni babe, ule ni mtu mwenye ako na mimba, hata wewe inafaa ukue, wewe inafaa kuwa unamuonea huruma.
Unaumwa juu hapo. Toka.
I got the skills, they making dollars. Blow.
Ibilisi alinipanda, sasa ningefanya nini? We, mimi si msanii. So guys, hello, hello guys, hello hello, mkwaje, mko fiti? Hope mko fine kabisa guys. Welcome to the RB family guys. Hapa ndio nyumbani. Uliza wenye wamefanya nini, wenye wameishi hapa kutoka mwanzo up to now. So guys, if you know you are a new subscriber, make sure you unafanya nini? Make sure you subscribe hapo hivyo. And guys, if you know you are a returning subscriber, bwana, tuna appreciate sana tena zaidi kwa hiyo inaitwaje hiyo support na hiyo support yenye unatusupport. By the way guys, venye unaangalia hii channel tuko 28 point something point 4. So guys, inamaanisha kuwa tunabakisha tu kidogo kabisa, watu kama only 1600 people to 30K subscribers guys. So msubscribe bwana, share to a friend, a friend to a friend, a friend atumie friend, utumie shosh, shosh atumie guka. Bwana msubscribe, tufike wapi? Tufike 30K. Leo nimecheza kama msanii by the way. So guys, by the way, wenye niko hapa, by the way guys, I'm planning to do something. Nataka kuprank leo msichana yenye wako bedroom. Wamekuwa wanalishana lishana hapa hivi na Rohan wakipigana pigana, na akasema pia anataka kumuogesha. So mimi hii prank nimekuwa nayo kutoka juzi actually, ndio nilikuwa na hii prank, lakini amekuwa mhadi kabisa wa kupatikana juu ya unaelewa tu pia kuprank mtu si rahisi. So leo at least nimebahatika, nimeset kamera hapo hiyo, nataka nione. So guys, hii prank iko hivi, nataka tukue tumekaa ama tukue tunafanya kitu, nitajua vile mimi mwenyewe nitachipini, nitaingia na hii prank, lakini sasa nikuwe ni kama yani ni jam, ex wangu ako na mimba. Mnaonaje hiyo? We, hiyo ni kali. Ni jam, ex wangu ako na mimba. Na nikuwe serious guys, mnajua mimi siwezi waangusha. So najua nyinyi kama team mimi, mwezi kubali niangushwe, si ndio team Ramsey? So guys, tukae tu, tukae tuned, tuone hii video ready imeanza. Hakuna mahali pengine penye unaenda, sikati kamera, kamera inakaa hapo hivyo, tujue tumalize huko vitu zenye anafanya, afanye nini, akuje, tufanye nini, tumprank. So guys, ni stay tuned, usiondoke. Acha mimi nijifanye niwe kwa biashara zangu za hapa ma bla bla bla, ma deep deep deep, si unaelewa? Yeah. Ibilisi alinipanda, sasa ningefanya nini? Alinipanda kimani. Tafuta position yenyewe akiweza kaa tutaweza patana vizuri. So lakini nitakaa wapi? Nataka nipate lakini haraka haraka guys. Inaweza kuwa Ibilisi alinipanda, nifanye nini? Ingia huko jifanye kama
It's about to go down.
Hapa ibilisi alinipanda sasa
Pia nimechoka. Ui.
na ningefanya nini? Baba, mama is ameshiba, ameshiba.
Rohan, I'm not sure.
Wanakula simu jamani pia.
Tuone.
Kwa Rohan siku hizi kitu yote inaingia tu kwa mdomo wake.
Sijui ametoa wapi tabia ya kukataa vitu. Nikimwambia tuende hataki.
Hataki aje?
Hataki kuenda.
Kwani Rohan anatembea ndio mwambie ukamwambia hataki ati muende hataki kuenda.
Sasa si namuita twende, inafaa kuje twende.
Rohan,
Yaani nafaa inue mkono twende.
Mama is calling you yo.
Mimi sasa nikimwambia twende na ana mind business, ona ananiangalia anacheka.
Yo man. Yo, shika. Shika hii.
Nikikwambia twende una mind business yako hiyo inibambi.
Kama niongee kidogo.
Nikisema tu wewe soda hapana.
Eh.
Una ushu. Unapea mtoto soda ya nini?
Mnakazianga tu watoto.
Hapana. Mtoto akunywa soda.
Hata anakushangaa. Who is this guy bwana?
Amefurahi hapana.
Who is this guy baba? Who is this guy?
I'm very tired.
Nataka kwenda kuoga.
Nataka kukaa chini nipumzike.
Akwambia Ibilisi alinipanga sasa ningefanya nini? Alinitanga sababu ninapanga kiunoni. Ila panga kabisa basi nikae.
Shanja. Aka amekuwa kanaongea Kiluhya huku hivi.
Nani?
Aka na mama yake ndio kamfanya nimekaa kwa hii live nilikuwa nasikia kucheka. Lakini Kiluhya inachekeshanga mtu akiongea.
Ni juu. Unajua mimi hata mimi by the way kilio ina sounding funny. Nikiona mtu anani.
Kwani hizi nywele zako zinakatika katikanga?
Mimi unajua mtu mwenye anakatika nywele ni mtu ako na ukimwi. Na nini?
Sasa uko na ukimwi. Ui, hey, utaangusha ka kitu ndacheka.
Na nini? Leo simu yangu inaitaka kitu.
Sasa uko na ukimwi. Nzuri ni wewe mwenyewe umesema.
Inakuanga ukimwi na nini inaitwa aje?
Ona venye inakatika katika.
Inaitwa ukimwi, inakuanga ukimwi na inakuanga ukimwi na
Saidia soda. Ukimwi ni nini?
ile yenye mtu anakatika katikanga nywele.
Ulcers, ulcers.
Ah, si ulcer.
Ni ulcers. Wewe mwenyewe hujui na unanikata.
Inakuanga syphilis. Inakuanga.
Ah!
So niambie wewe na babe lakini.
Ati syphilis, yeah, ni syphilis.
Ah, inakuanga syphilis, inakuanga cancer.
Ni syphilis. Kansa ndio nini?
Cancer.
Kansa ndio nini?
Wewe achana na maisha yako.
Ni kansa, ati kansa. Ati kansa, kansa.
Ibilisi ameenda tumia sasa. Guy shit.
Nini?
Huyu demu amefanya hivi?
Nini?
Huyu demu amefanya hivi?
Nini hiyo?
Ona? Guy. Shit. Huyu demu akona mimba. Imagine ex wangu akona mimba.
Sasa kwani ni mbaya?
Like aje sasa, si angeniambia hata aniconsult kidogo niweze kumpatia advice.
Sasa nampea advice kama nani?
Aje? Imagine natumiwa Guy, ex wangu sasa akoje na mimba sasa?
Sasa una consult
Hapana, sasa anakuwaje na mimba? Shit, si angeniambia babe. Huoni kama ni kitu nini?
Sasa anakuambia aje?
Like hata hizi niambia like hebu kwanza niambie mzee anitumie namba yake.
Okay, anaanza aje kukuambia na anakuambia from where?
Like anakuwaje na mimba? Anakuwaje na mimba sasa? Aje tu kiurahisi rahisi angeniambia nimpatie advice.
What, okay, what's the problem?
Kwani ex wangu anakuwaje sasa na mimba? Like hata hiyo iingiani, hiyo iingia.
Kwani hafai kukuwa na mimba?
Huyu dem imagine ameniangusha huyu dem sasa.
Baby, simu yako imeenda, shika.
Hebu nitumie namba yake. Like huyu dem sasa anakuwaje na mimba sasa?
Okay, what's the problem akiwa na mimba?
Zii, sasa anakuwaje na mimba sasa babe? Aje sasa kiurahisi rahisi tu aje. Si angeniambia nijue. At least ningemuadvise, ningempatia at least hata advice kama mbili tatu. Anakuwaje na mimba ni kuniangusha. Guys, guy anakuwaje na mimba?
Acha ni mind business yangu juu hapa sina shangaa.
Like aje tu si imagine huyu dem guy angeniambia, unajua at least hata angeniambia ningeweza kumuelezea hata at least tungekaa chini tuweze kupanga plans.
Mnapanga ya nini?
Tupange nijue venye anashika mimba.
Wewe na yeye mnapanga aje?
Zi ni kitu yenyewe we babe, wewe huwezi elewa.
Kwani mimba ni yako ama ni mtoto wako ndio mnakaa chini?
Wewe huwezi elewa. Kama kuna kwa ma ex wangu wote, kama kuna ex wa mai tu kuwa tu yani genuine kwangu na kunipenda alikuwa huyo dem.
Okay, ni nini nafaa nielewe?
I don't want peace. I want problems always.
Na that's why anashtuka anashikaje mimba na aniambii. Si angeniambia at least ningempatia advice mbili tatu.
Sasa unampea advice ya nini wewe wakati tulikuwa na mimba ulienda kwa ex wako advice ama mimi nilienda kwa ex wangu advice?
Hey, hey Jesus, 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 Jesus. Zi, wewe uelewe kitu yenye unaongea, hata inafaa unyamaze babe, hujui venye mimi na feel.
So una feel aje?
Unafikiria ni rahisi tu.
So you still bado una feel jealous about jako na ball ama?
Ex, ex is not all about sijui na feel jealous about it. And before ashike hiyo mimba angeniambia like aje sasa like
Sasa anakuambia aje? Anakuambia kama nani kwanza?
dem anashikaje mimba?
Anakwambia kama nani?
Udem anashikaje mimba? Si angeniambia tu babe.
Anakwambia kama nani?
Angeniambia imagine umcha sana sijui ako na mimba ya. Imagine 6 months mimba babe, imagine mimba yote mtu amekuwa na mimba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano.
Okay, what is your problem?
Hajai niambia ako na mimba.
Ngoja, what's your problem?
Angeniambia ako na mimba, ujinga gani udema ananifanyia lakini. Si angeniambia tu ako na mimba. Ningejua venye namuongelesha.
So akiwa na mimba unaumwa.
Hiyo ni kitu ni ujinga amefanya imagine.
Amefanya ujinga aje?
Anashikashikaje tu mimba? Kwani ana tu all over akishika mimba? Si angeniambia ningejua vile nafanya.
Okay, you're still in love with her.
Not that I'm still in love with sijui whatever nini babe, sikiza. Angeniambia, unajua angeniambia at least ningejua venye na at least nampatia advice.
So you are jealous juu ex wako ako na mimba.
Not that I'm jealous juu ex wangu ako na mimba babe. Like inaniuma. Like anashikaje mimba like mpaka 6 months babe na mimi sijui anything. So kama si huyu boy kunitumia nini ningejua aje?
What's wrong na wewe? Nini mbaya na wewe?
Ningejua aje sasa?
Nini mbaya na wewe?
Is it not yet ex wangu anashikaje mimba babe? Na nani kwanza amempatia mimba? Nani anampatia mimba? The audacity huyo mwanaume anampatia mimba ni nani?
Kwani wewe ni mzazi wake?
Si eti mimi ni mzazi wake. Ule mtoto bado ni mdogo kushika mimba.
Ama what do you share in common? Mko na nini in common? Juu ni kama mimi I don't understand.
Ni mdogo kushika mimba. Ni mdogo kushika mimba. Imagine 21 years anashikaje mimba?
Ni mdogo alafu ulikuwa unamdate aje akiwa mdogo?
Eh? Zi. Mimi hata nikiwa na yeye nilikuwa namwambia ajichunge. Anashikaje mimba? Tena 6 months saizi, mimba 6 months.
Unajisikia?
Anashikaje mimba? Alafu tena hajaniambia anything. Hajaniambia anything.
Unajisikia surely? Unasikia kenye unasema?
Hajaniambia anything. Ai, udema ameniangusha.
Like unasikia tu kitu unasema surely, to be honest.
And of all the people, of all the people, of all the people, of all the people, Jesus. And of all the people, Masi, hakuna kitu yenye anaweza niambia. Like, unashika mimba mpaka baby wewe hujui kitu yenye kitu na feel.
Like ngoja, mimi nakuuliza, kuja hapa nakuuliza. Una feel nini na nini?
Unanivuta vuta nini? Ex wangu ako na mimba, wewe na wewe niache.
Siko na mtu wake.
Hakuna mtu wake mimi.
Kwani ex wako ako na mimba ni inakuumia na nini?
Wewe na wewe niache. Wewe ndio ubebe mtoto huko umbembeleze anyamaze. Dada. Sasa huyu demu anashikaje mimba? Unajua ni kitu mimi na okay, Masi, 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 Masi.
Wewe uko normal.
Masi, nini umefanya?
Unajua you're joking.
Like nini umefanya tu kweli, to be too honest. Like unashika mimba. Haje tu kweli.
Unajua you're joking.
Ah, Jesus, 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 Jesus.
Do you know you're joking? Wewe, do you know you're joking?
Ah, babe, hebu niachane wewe.
Like ni vitu gani unafanya?
Wewe hujui kitu, hujui venye mimi na feel. Imagine huyu dema anashikaje mimba 6 months na hajaniambia kitu yoyote. Wewe unajua venye mimi na feel. Si angekuja hata aniulize advice ningemuadvise.
Anakuuliza ka advice kama nani?
Mimi ni ex wake.
So juu wewe ni ex ndiye akuulize advice.
Baby nisikize.
Acha ujinga.
Okay. Wewe babe, wewe hujali mtu. Wewe kuna mtoto mwenye unajali kwa hii dunia.
Unajali ex wako?
Mimi namjali, anashikaje mimba? Huyu demu wale.
Ungekuwa
Huyu demu ameniangusha. Yaani kwa ai je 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 je.
hata I was thinking labda ni sister yako ameshika mimba ndo una feel hivyo. Unajua wewe ni kama sijui.
Siusikize.
Uko sawa?
Unanishika aje babe? Niko sawa. Imagine kitu yenye bibi na nyuma babe hapo, like huyu dem angekuja niambie like cheki. Mimi napanga kufanya nini?
Hebu sema tu ungali na feelings na ex wako.
Kushika mimba na plan kushika.
Sema you are still in love with your ex.
Not si niko in love na ex. Kitu yenye inaniuma babe, hata walai, acha tu nilale, kichwa hata imeanza tu kuniuma.
You are still in love with your ex.
Like anashikaje mimba na niambie?
You are still in love with your ex.
Mpaka mimba babe, imagine babe, mimba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, wa tano, wa sita.
You are in love with your ex.
Lava aniambie kitu yoyote. Aniambie kitu yoyote. Unaona kama anafanya kitu poa?
Mimi nakuuliza, ni nini nakuuma hapo?
Unaona kama anafanya kitu poa? Si inaniuma juu babe ule ni ex wangu.
So mimi hata before nishike mimba I could ilifaa niende ni consult.
Wewe ikufaa ati uende ufanye hivyo. Unajua huyo ni dem mwenye babe alikuwa genuine. Huyu ni ex.
Sasa nani hayuko genuine?
Usikize.
Ni nini wewe unasema alikuwa genuine?
Sema tu wewe uko genuine. At least angekuja aniambie like niko sikiza, angekuja aniambie mimi huo ni babe, ule ni mtu mwenye ako na mimba, hata wewe inafaa ukue, wewe inafaa ukuwe unamuonea huruma.
So ako genuine, si ndio? Alikuwa genuine. Unaumwa juu hapo toka.
Eh? Wewe mbona ufeel hiyo? Eh? Mbona ufeel hiyo babe?
Acha mtu genuine nakuja kunini.
Tunakuuliza, wewe mbona ufeel hiyo like okay, huyu demu kwa nini nikwambie tu kitu tu.
Ah.
Sikiza babe, kuja kuja nisikize.
Achana na mimi.
Ona una jam tu for nothing.
Usiende uangalie mtu genuine ako na mimba huko nje consult.
Usikize. At least ungekuwa hapa, ungekuwa umekuja umekaa hapa hivi, at least unanipatia advice.
Nakupea advice ya nini? Hebu we.
Unanikuja babe. Una jam for nothing.
Hebu niachilie.
Si wewe ndio inafaa ukuwe beba hapa hivi.
Hebu niachilie mtoto ataanguka.
Wewe ni mtu wa kwanza, babe, inafaa ukuwa hapa hivi unaniambia una try kunitia roho.
Ish.
Sasa ukienda unataka nani mwingine anitie roho? Ukienda nani mwingine unataka anitie roho? Sina kuuliza, unataka nani mwingine anitie roho?
Uko sawa?
Niko sawa. Lakini huyu kai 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 kai. Hata inabidi nitoke nje nimuone. Walai tu ni venye tu jamaa hata anitumii namba.
Sawa.
Enda umuone.
Like udem anashikaje mimba?
Ukishamalizana na mambo na mastress za ex wako utaniambia.
Anashikaje mimba? Wewe una jamu nini? Si hivyo. Babe, wewe naye nisikize. Si unisikilize tu mara moja. Kuja ndani. Babe, mama. Like, hey. Ana kuna kitu yenye inaniuma like, oh, aki nikiweza tu jaribu tu kuimagine tu hata style yenye dem alishikia mimba. Nataka tu kuimagine tu juu mimi huyu dem alikuwa ananifanyia vitu kubwa kubwa. Vitu mingi mingi. Like huyu dem alikuwa ananichorea saba ingine
What? What the
fiti, asikuwa ameshika mimba na hiyo style. Juu itaniuma vibaya sana juu.
Hizo ni vitu gani unaongea?
Okay. Huyu dem unajua imagine do that. Babe, imagine tu mtu alikuwa anakuchorea saba vizuri. Ex wangu najua alikuwa mtu mwenye, alikuwa mreal in short. Alikuwa mreal na alikuwa kai huyu dem like ameshikaje mimba mpaka imefika 6 months na hakuna kitu yote yenye najua. Hakuna kitu inaniuma kama hiyo. At least angekuja tu aniambie like cheki.
Are you listening to yourself? Are you listening to yourself?
Kwanza venye alikuwa ananitanga daddy, nataka kushika mimba.
Nakuuliza, are you listening to yourself?
So sikize.
Ni nini unaongea?
Nasema fact like babe, wewe yezi kuuma, wewe yezi kuuma.
So unaambia nani? Unaambia nani? Inaniuma juu ya nini?
Wewe ex wako aenda peane mimba. Wewe yezi kuuma babe.
Sasa hiyo inaniuma juu ya nini?
Wewe tunakuja.
So wewe you are still in love na yeye ndio maana unaumwa.
Ona. Okay, wewe si tunampenda.
So unampenda, unampenda bado.
Si tuna okay, namjali. Unaelewa? Alafu
Unamjali mpaka unaongea venye sijui style gani alikuwa na.
imagine tu babe, wewe vitu kama hizo tu, ukimagine tu ameenda kupatia mwanamume mwingine ex wako venye si usikize babe.
Acha kuniambia vitu I make sense. Nini unaniambia vitu I make sense?
Si tunakuambia vitu zenye I make sense.
Ah.
Si tunakuambia vitu zenye I make sense.
Like surely unaongea nini?
Ona, nisikize babe. Imagine huyu dem kitu ya kwanza 22 years ni mtoto. Unaona? Kitu 22 years ni mtoto.
So hata mtu si sister yako unajua kumjali venye ni mtoto, si ndio?
Ni ex wangu, ni ex wangu, ni ex wangu.
So ni ex wako, sister yako unamjali ni ako 22.
Unaona? Okay, sikiza.
Mbona hujaongelea sister yako ako 22?
Mimi sister yangu hajashika mimba, sister yangu hajashika mimba. Ex wangu, alafu babe, kitu yenye inaniuma ni huyu dem ameenda kushika mimba, imefika 6 months, hakuna kitu yenye najua.
Mbona umjali? Kumbe una akili.
Hakuna kitu yenye najua.
Kumbe una akili.
Wewe unafikiria mimi hata kama ni wewe, ai mama.
Kumbe una akili, si ndio? Kumbe una akili. Unajua hii simu unaweza ipasua. Unajua unaweza ipasua na huyo maex wako.
Sasa ex wangu anakujia nini kwa simu yangu?
Unajua unaweza ipasua na huyo maex wako yenye usijui unatumiwa.
Ndio nakuuliza, ex wangu anakujia nini kwa simu yangu? Ex wangu anakujia nini kwa simu yangu? Ex wangu ako na mimba. Mimi ningefanya nini? Ni du? Inaniuma.
Hii kitu ndio ipasua mimi.
Nikose kunini? Nipatie simu yangu babe. Wewe una imagine tu unafanya lakini
Huyu nyuma nywele zako. Toka penda lilio kwa hivyo kwa ex wako. Nenda.
imagine tu that babe, imagine mtu tu mlidate tu na yeye tu vizuri.
Sasa unaambia nani ya imagine?
Sasa usikize, tulidate tu na yeye vizuri. Alafu inafika mahali alafu anashika mimba alafu hataki kuniambia.
Ah. Toka. Baba umeanguka.
Guys, wacha tuende final round. Final round. Final round. Final round. We Jesus, lakini angeniambia, unajua Jesus angeniambia mimi at least hata ningejua tu venye nafanya. Like aje tu sasa tu kiurahisi rahisi tu hivyo tunatoka hapo unashika mimba mpaka ya miezi 6. Haujaniambia kitu yoyote, lakini mademu wengine hukuwa na shida gani? Lakini at least angeniambia tu. Venye mimi nilikuwa namjali hivyo, si angenijali tu pia, angejali tu hata hisia zangu. Lakini sasa mbona tu like aende tu ashike mimba mpaka imefika tu 6 months, hajaniambia kitu yoyote.
Hujamaliza kuumwa kijana.
Angeniambia tu, mimi hata at least ningejua venye na ningempea advice. 22 years kushika mimba.
Nakuuliza, hujamaliza kuumwa.
Lakini bebe ex wangu hajanifanyia poa. Masi hajanifanyia poa kabisa.
Si uende umtafute. Si uende umtafute.
Acha nikwambie kama kuna vitu zinaniuma ni kitu yenyewe dem amefanya.
Ndio ninasema si uende umtafute.
We Jesus.
Ama ni fare unataka nikupatie?
Hapana, si eti ni fair nataka babe. Hata usijaribu tu hata babe, hata ukuje tu hata uni hug.
Unajua vitu unaongea ni ya ujinga. Na kuhug juu ya nini?
Ni hug tu hata. Ni hug tu babe, ex wangu. Lakini tu mbona ashike mimba? Eh?
Na kuhug juu ya nini?
So at least tu babe, yani tu uniko babe, lakini mbona tu kweli tu, mbona afanye hivyo? Wewe tu niulize.
Sasa unaniuliza nini mimi?
Okay, mbona afanye hivyo?
Mimi unaniuliza maswali gani?
Mbona tu okay, mbona afanye hivyo?
To be honest, unaniuliza maswali gani?
Ndio nauliza tu, mbona afanye hivyo?
So niambie tu mbona afanye hivyo sasa? Mbona tu ex wangu aende ashike mimba?
Unaweza rudia huyo ex wako? Ndo nakuuliza, unaweza rudia huyo ex wako umtake care?
Ni nini sasa? Okay, wewe sasa wewe unajam ex wangu kwa amefanya vitu zake. Wewe unataka mimi niishi maisha gani?
Unaweza enda utake care of her.
Okay, kama ni wewe ungefanya nini?
Enda ukuwe houseboy wake umtake care.
Kama wewe babe ungefanya? Sinakuuliza.
Unaniuliza nini?
Sinakuuliza tu babe, kama ni wewe ungefanya nini?
Unaniuliza nini? Achana na mimi.
Wewe una jam tu for no reason. Wewe una jam tu for no reason. Wewe at least acha kukua kwa simu, unipatie at least hata advice. Nijue nafanya aje. Nijue nafanya aje.
Hebu nipatie hiyo simu, enda utafute ex wako, mimi niachane. Yes, anakutake care. Go.
Babe, imagine tu huyu mtu alikuwa ananijali vizuri.
Excuse me. Eish.
Sasa nikose kuambia ukweli.
Nimekuuliza kweli zako.
Una jam nini? Juu tu nimekuambia tu ukweli tu ex wangu ako na mimba.
Achana na mimi.
Ex wangu si alikuwa, lakini imagine huyu jamaa hajafanya fiti.
Enda mtafute.
Mimi hata sijafurahi.
Ah. Shit.
Sijafurahi babe.
Unaweza enda kuongelea nje hizo ujinga zako.
Sijafurahi babe. To be too honest.
Enda ongelea nje hizo ujinga zako.
Sijafurahi. Lakini mtu at least hata angeni. Hey Jesus. Yaani tu mtu tu anaenda tu paka tu unaenda tu unapea mwanamume mwingine wakati unajua bado uko na ex wako mahali mwenye anakujali.
Auchoki?
Si eti sichoki babe, hii kitu inaniuma.
Unanibo imagine?
Hii kitu inaniuma.
Utashinda umerudi hizi story mpaka saa ngapi?
Okay, wewe kuumi.
Inaniuma jadi toka enda kwa ex wako basi uende utake care. Unaweza enda hata ukuwe house girl, house boy wake, unaweza enda ukuwe bodyguard wake umtake care.
Lakini mbona? Lakini mbona basi? Lakini mbona basi unifanyie hivi?
Eh.
Of all the people, tumia nilikuwa najua ukitaka kushika mimba ungekuja uniambie.
Shit. Ati S X X X my foot.
Ungekuja tu uniambie tu.
X my foot.
Eh?
Shinzi.
Ungekuja tu aniambie babe tu imagine. Babe sasa wewe unaenda wapi?
Nakuambia nini?
Si usikize. Eh?
Nitokee hapa.
Babe sasa unafunga mlango. Eh? Babe.
Hebu achana na hii mlango. Toka hapa.
Sasa niachane na hii mlango naona nifungia mlango. Hebu fungua kuja nikwambie kitu. Fungua babe mlango. Babe. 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 Fungua mlango. Babe sasa unajamu nini? Si ni prank. Babe. Babe. Babe ni prank na usifungue mlango. Babe. Babe.
Wait.
Si ni prank babe, wewe kuja nikwambie ni prank. Kuja uone kamera ndio ile pale. Unajamu nini sasa?
Basi uende uangalie watu wenye walikuwa wachupa.
Sasa naenda kuangalia tu kwa tu babe na nakwambia ni prank. Sikuja uangalie kamera ndio ile pale. Babe.
Nini mbaya?
Sukuje basi uangalie prank ndio ile ni prank na kufanyia babe wewe na usikue hivyo. Kuja.
Basi wewe uangalie watu wenye unawajali.
Sasa si eti watu wenye nao chingi babe ilikuwa prank. Wewe na kuja hapo wewe na usikue hivyo. Kuja, kuja nikuonyeshe, kuja nikuonyeshe.
Ni nini?
Ilikuwa prank. Mimi sana misiaje ex wangu. Si ndio baba? We did it. Najua Roha ni Team Ramsey, kuja uone babe ni prank. Kuja. Kuja uone ni prank.
Ah!
Cheki pale. Ona. Ona pale kwa kona.
Niache.
Pale hivyo mwisho.
Niache.
Eh? Si uangalie pale.
Ah.
Sasa babe wewe unaona jamu nini eti juu tu nini? Baba kuja. Kuja nikutoe baba. Una jamu tu babe juu ex wangu nimekwambia juu nimesema ex wangu ako na mimba.
Na si uende umuone tu, si ni mtrue.
Unajua by the way ni mtrue. Huyo dem ako na mimba. Ni kitu imeniuma mbaya sana.
Ni sawa.
Yeah, ni prank wewe na wewe. Siuelewe tu babe. Ona angalia pale lakini ni prank.
Sasa mbona unafanya Rohana anakuja kwa kamera?
Sema hi. Ah, si tutamficha babe. Sema hi. Sema hello. Sema hi. Sema Team Ramsey oye. Sema. Sema Team Ramsey oye. Basi tuseme babe. Sema Team Ramsey. Tuseme Team Ramsey oye. Babe si tumeshinda lakini. Tumewin. Ulijambo nilikuwa tunakutaka.
Unaniumiza.
Toka hapa. So guys, that was the prank of the day.
Kwenda huko. Wewe nyoko kukatoa.
Kuja babe wewe na kuje.
Ah!
Kuja uambie hi.
Nimekwambia hivyo.
Kuja uambie hi. Sema hi. This one hii ilikuwa cheap prank but expensive one. Najua huwezi understand kitu yenye nimesema. So sema hello guys, tumepatikana and we are not coming for you guys. Guys, we love you. Guys, watu wezi bwana. So guys, make sure you subscribe hapo ukisubscribe usahau kufanya nini? Kutana na notification bell. Tunawapenda tukitokanga hivi.